Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atu al-ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada, wa min al-ihanati ila al-karama, wa min adh-dhulli ila al-'izzi, wa min as-sakhati ila ar-ridha, wa min an-nari ila al-jannati, wa min al-faqri ila al-ghina, wa min al-isaati ila al-ihsan, wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Salatan daiman mustamiran ila yaumi nalqa. Ndugu zangu Waislamu, tupo ndani ya Rabiul Awwal, tumo ndani ya mfungo sita, mwezi ambao wengi wanaeleza kwamba alizaliwa Mtume Muhammad. Na wiki yote hii tulikuwa tukizunguka na darsa. Leo ni darsa ya tatu, na siku zote hizi tunamzungumza Mtume Muhammad. Yauma al-ithnain, siku ya Jumatatu juzi, yaumu qabla al-ams, tulizungumza kabla ya kuzaliwa kwake na kabla ya kuja kwake na habari yake kulikuwaje. Lakini jana tulizungumza maulidihi, mazazi yake, wa nashatihi, mpaka tukafikia safaratuhu thania ila Sham, safari yake ya pili kwenda nchi ya Sham, litijara maa Sayyida Khadija binti Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha. Mpaka tukaeleza alivyokwenda Syria kufanya biashara pamoja na Bibi Khadija alaiha salam, na mpaka wakarudi, mpaka wakaoana. Ilikuwa na leo sasa tuendelee hayatuhu qabla risala, tuendeleze maisha yake kabla ya kupata utume. Lakini hii tutaizungumza kesho msikiti Masjidi Bilali kesho. Leo tutaamal na ile miujiza yake midogo midogo, lakini siku ya Ijumaa insha Allah tutazungumza ile miujiza mikubwa mikubwa. Kuna mambo manne. Kuna karama auliya Allah, yako makarama mawali wake Allah akawapa yale makarama. Makarama wanayo mawali, si kwamba wali akifanya kitu unasema muujiza, au wale wanaosema kanisani umetokea muujiza. Muujiza mtu wa kawaida hawezi kutoa. Karama zipo na bila shaka haziko kanisani karama. Karama bila kupendelea, Hakikatan wanazo Waislamu.
Assalamu alaikum.
Salam.
Mwalimu, samahani, nimeomba ruksa lakini jazakallahu khairi, barakallahu.
Na sisi pia tunakupenda mashallah.
Allah kulipe mwalimu wangu.
Amin, inshallah.
Mashaallah.
Inshallah. Mashallah.
Mashaallah mwalimu, mimi naitwa Sudi.
Ah, mashallah.
Nimefurahi.
Hivyo eh?
Wallahi nimefurahi.
Karibu sana.
Jazakallahu khairi, Allah kulipe.
Asante. Asante.
Allah ongoze darasa lako inshallah.
Amin. Amin.
Barakallahu, nimefurahi sana.
Na mimi pia.
Naomba ruksa mwalimu wangu.
Aya, karibu sana.
Jazakallahu khair.
Umeruhusiwa.
Jamani Waislamu, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Amin.
Tamam. Kwa hiyo kupitia jambo hili hatufanyi ubaguzi, lakini karama ziko kwa sisi Waislamu. Yuko mwanachuoni mmoja anaitwa Sheikh Ibrahim Adhamin. Sheikh Ibrahim Adhami ni mcha Mungu sana. Siku moja aliandamana na kasisi au kiongozi wa Kikristo safari. Walivyoandamana, yule kiongozi akaulizwa na Sheikh Ibrahim, safari yetu mbali, maandalizi yetu ya chakula njiani vipi? Yule kiongozi akamwambia Sheikh Ibrahim, wewe si unaye Allah na mimi si ninaye Jesus, tutaomba chakula kitashuka. Sheikh Ibrahim akaona mtihani huu, wakasafiri na njaa. Sheikh Ibrahim kafika pahala akamwambia, ehe, si umesema tutaomba, hebu anza, zamu yako iwe mwanzo. Anajua hakuna kila kitu, waja'alna likulli shay'in sababa, kila kitu lazima sababu. Mwenyezi Mungu anaweza kuteremsha chakula, kamletea matunda kutoka mbinguni Saida Maryam. Yule kasisi kaomba tena, anambia utakula nini? Biriani, ugali? Sheikh Ibrahim ajua akishuki, ambia we lete chochote, hata kasava kizarun, lete hata miogo. Asa mimi naagiza biriani bwana. Mara ikashuka biriani kutoka mbinguni. Habari kubwa hii, hiyo ni karama. Lilimshughulisha Sheikh Ibrahim hili. Wakala wakaondoka zao. Ikafika njaa tena, yule kasisi akamwambia Sheikh Ibrahim, zamu yako, naomba na wewe. Sheikh Ibrahim akasema huu mtihani huu. Akamwelekea Allah asema, sitaki kujua huyu bwana alifanya uchawi, alifanya mazingaumbwe, sitaki kujua, lakini mimi nakuomba na kuambia, alislamu dinuka wala tuayyir dinaka ya Rabbi. Uislamu ni dini yako, usije ukaitia dosari, ukaitia aibu. Haya, Mkristo kaomba imekuja, mimi shekhe niombe isije, itakuwaje? Mtihani sio mtihani. Sasa yeye hajaomba mengi, asema Uislamu dini yako, usiaibishe dini yako. Nimeshamaliza, lete msosi. Alhamdulillah, kwa sababu na makarama, ikashuka chakula wakala. Walipofika mwisho wa safari, yule kasisi anamwambia hadha firaqu baini wa bainaka, e bwana, tushafika, we nenda kwenu na mimi kwangu. Sheikh Ibrahim mwambie njoo kidogo, mimi najua we huna Mungu, unazuga tu, unaabudia makongwa misalaba wewe. Hebu niambie, kile chakula ulichokishusha wewe ulitumia njia gani? Maana mimi najua kwa staili yako wewe huna Mungu wa kuleta chakula kile. Unajua alisemaje? Kwani mimi mwenyewe sijui zuga. Nitamuomba Mungu gani anisikie mimi? Ila mimi pale niliomba dua kiujanja. Nilimwambia Mungu, almuslimu manfaa, Muislamu ni manfaa, Muislamu ni nuru. Mungu, Muislamu wako anaumwa njaa, lete chakula. Akasema pale pale kikashuka chakula. Ah, kumbe umeomba kupitia karama zangu. Ambia sasa nitafanya nini? Tawassul, nimetawasal kwa Mungu kupitia wewe, na ingekuwa si wewe singekuja. Kwa hiyo jambo la mwanzo, ukisikia karama Ni Mwenyezi Mungu kimpendezesha anakupa makarama makubwa, na waja wema wengi walikuwa nayo na masahaba pia walikuwa nayo. Ukiona karama usiite muujiza. Kitu cha pili si karama, si muujiza, ni shahwaza. Shahwadha ni mambo ya kiini macho, Na wengi ndo wanatumia hata katika majumba ya ibada. Mtu anashikwa kichwa, hey! No ti kadondoka. Unaona watoto kwa sinema, mtu mmoja alikuwa akimwambia babake, baba, kumbe jina la Yesu lina nguvu. Nguvu gani ndani yake? Hakuna nguvu. Nguvu zipo kwa Allah. Anna alquwwata lillahi jamia. Kwa hiyo shahwadha ni vitu vya kiini macho kama zama za Firaun. Fa idha hibaluhum wa asiyuhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a faujasa fi nafsihi khifatan Musa. Watu wa Firauni walichukua vijiti virefu wakaweka na kamba, alafu ni vijiti tu, vijiti kama hii bakora ya, alafu na kamba tu, wakazipaka dawa, ikawa takhyir, mazingaumbwe, zikaonekana nyoka, lakini hata ungepeleka mkono ung'atwi. Ikaonekana majoka makubwa, macho tu ndo yamerogezewa. Nabii Musa aliogopa, lakini hakuogopa nyoka, ashajua tu ni kiini macho. Aliogopa watu watafitinika tu, wakakosa hidaya, wakamwona Firauni anaweza, kumbe hawezi. Kwa hiyo haya ndo wamejaa katika baadhi ya majumba na ya ibada, na watu wanadanganywa, wanaambiwa hapa kuna Mungu, kuna nguvu za Mungu, lakini hakika hakuna nguvu zozote za Mungu. Ni mambo ya kiini macho na hayana mafanikio yoyote. Huwezi ukatibiwa kwa mazingaumbwe ukapona, abadan abadan. Na hao wanaona miujiza, kilema katembea, hakikatan wanaondoka na matatizo yao, wanarudi wameongeza matatizo. Hakuna hata mmoja nilifanikiwa, niliukata. Shahwadha. Wachawi wameweka mkataba na Allah, tupe kila uwezo, wa fil akhirati min khalaqin, akhira hatuna chetu. Kitu cha tatu, ta'yidul haq wa takdhibil batil. Hili ni jambo la Mungu. Mara nyingine ana tabia ya kuleta mambo ya katilia nguvu mambo ya haki, mambo ya Uislamu, na mara nyingine anadhalilisha mambo ya batil. Ta'yidil haq. Mwaka fulani Mombasa, Kenya, alitangaza mtu mmoja kilema atapona, tamam, alokuwa haoni ataona. Basi mwenye kibaskeli chake katupa, yule kipofu kamwacha kaida wake, tunaenda kupona. Wakakimbia mle, likapigwa neno lile, hawajapona na wezi wamejisevia, mwenye kuiba kibaskeli ikawa dhiki. Mzee mmoja anapigwa jina lile la Yesu, anaambiwa vipi mzee, umeona? Ambia ndo yamezidi kufa macho. Akaambia we huna imani. Musailama alimuona Mtume alifanya muujiza wa kutoa maji kwa vidole, na yeye akaambiwa maji yamekauka kwenye kisima, asema leteni maji kidogo aliyokuwepo kwenye kisima. Akayaombea dua yake, akasema kamwageni kwenye kisima. Walipofika pale kwenye kisima, na yale yaliyokuwemo yakakauka kabisa. Mwenyezi Mungu saa nyingine anaidhalilisha batili, anaipa nguvu haki. Haya mambo ya Mungu. Unakuta watu wapo kasino na ulevi, mara wamedidimia, mara jengo limedondoka, mara wote wameondoka. Hili jambo la tatu. Jambo la nne ni muujizatun. Muujiza amrun khariqun lilada. Ukisikia muujiza ni kitu kinachoenda kinyume na akili zetu. Sasa muujiza wanatoa manabii tu. Asokwa nabii hana ruhusa ya kutoa muujiza.
Manabii walilingania kwa miujiza, wanawachuoni walilingania kwa hoja, mawali na masahaba walilingania kwa karama zao, ama wahuni wengine hulingania kwa mazingaumbwe na kukufurisha watu tu. Muislamu mzima na baibui lako dada, wewe enda kupigwa jina la Paulo utapona. Akasema nani maneno haya? Sasa pia mtume wetu alikuwa na miujiza, na leo inshallah tuhitaje miujiza yake. Siku hizo alikutana na sahaba wake kipenzi, akamwambia inna liya asmaan, mimi na majina mengi, na mtume ana majina mengi sana. Ana Muhammadun, akasema mimi hapa ni Muhammad, wa ana Ahmad, na mimi pia naitwa Ahmad. Mara nyingine ndani ya Qur'ani unaona yati min ba'di ismuhu Ahmad, kuna mtume anakuja anaitwa Ahmad. Usiseme ni Ahmadi gani, ni mtume anaitwa pia Ahmad. Hapa duniani anaitwa Muhammad, hapo safari ya mbinguni anaitwa Ahmad, peponi hatoitwa Muhammad, hatoitwa Mahamud. Inna likulli nasabin wa hasabin yanqati'u yawma alqiyama illa nasabi wa hasabi. Mwenyewe anasema sababu zote na nasaba siku ya kiyama zitakatika. Hakuna kuitwa Othman Michael wala Nasoro Juma huko, hakuna, ila nasaba ya mtume ataitwa mwana wa Adam, Mahamud ibn Adam, ye koo yake haitokatika. Kwa hiyo kwa nini aitwe Ahmad? Kwa nini aitwe Muhammadi? Maana yake mhimidiwa na mshukuriwa. Ahmad kay yuhmadu Allahu kathira, anayemsifu Mungu. Mabwana, mtume anatisha kwa kumsifu Allah. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albabi alladhina, hakika kutofautiana mbingu na ardhi na tofauti ya usiku na mchana, kuumbwa mbingu na ardhi na tofauti ya usiku na mchana, la ayatin, hii ni alama kwa nani? Liulinuha, ulil albab, liqaumin yatafakkarun, kwa watu wenye akili sana. Kisha wakishaona tofauti hii wanasema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka fakina adhaban nar. Allah, hujayaumba bure bure, hujaviumba kwa mchezo, na ungekuwa unataka mchezo usingeumba mbingu na ardhi. A antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha. Kuumba mbingu na ardhi sio simple, ni vitu vikubwa. Wabanaina fawqakum sab'an shidad. Kwa hiyo hivi havikiumbwa kwa batili, vimekuja tu la ayatin, hukuviumba kwa mchezo. Kwa hiyo mlezi wetu tuepushe na moto. Aya hizi nzito sana hizi, usiku zinashuka hizi aya. Ilikuwa ni zamu ya usiku wa Saida Aisha, zamu yake. Mtume alikuwa na wake wengi, akamwambia mke wake, zamu yako ya leo na kuomba idhni, usiku huu wa leo nimpe Mola wangu. Kuna aya nzito zimeshuka zinazosema kuna watu ambao yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardhi, kuna watu ambao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu qu'udan, wakiwa wamekaa, wakiwa wanasujudu, wakiwa wamelala. Sasa na mimi naomba kidogo nimkumbuke Mola wangu. Mama Aisha akamwambia, ana uhibbu hawaka, mimi napenda unavyopenda. Unapenda tulale, njoo mke na mume nipo. Upendi kulala leo, utaka kuswali nami tushirikiane kwa pamoja. Sifa ya mke hii, hakuachi partner.
Mmesikia jamanini, wale walooa si tabia nzuri kuachana achana. Mzizi wa ibilisi ni mbaya sana. Mke akienda harusini nenda naye, mkeo akienda kliniki beba begi yake nenda naye. Mnamwona mzee Adam siku zote kashikamana na mkewe Sayyida Hawa Umm al-Bashar, hawajaachana. Siku moja tu alipoachana kidogo, Ibilisi kapenya, kaja kumshawishi mama Hawa ale matunda na mumewe, ushawishi ukaingia. Hakuja muda wote wakati wameshikana, kwa namuogopa mumewe. Alivyohepa kidogo, yule katokea, na mzee akasikiliza ushauri wa mkewe, wakala matunda, wakaghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu, wakafukuzwa sehemu yenye neema kubwa. Ihbitu minha jamia, ondokeni. Na wewe hukumwacha mkeo isipokuwa ulivyomruhusu kuzunguka barabarani, ukagundua kuna mtu anatembea naye, ukagundua anaenda kwenye mikopo ya riba, ukagundua anakusaliti. Lakini kile kipindi ulivyokuwa humwachi, kweli ndo kazi zilivyo. Kazi yangu ya roli miezi 6 huko Kongo yake, huyu mke unamtafutia nini huyu? Basi safiri naye, nenda naye, nenda naye. Mara nyingine unamuonea. So mwanamke ni mtu dhaifu. Wanasema mwanamke salama yake asipate hata mtu wa kumbia za asubuhi, asipate. Lakini ukiona ana uwezo wa kwenda dukani akapata mtu wa kumhutubia, huyo si wako peke yako. So mwanamke aiyatu hamraa, hata awe yuko vipi, hana kifua cha kutahammal uongo wote wa mwanaume aliokuwa sawa. Mshairi mmoja anasema hawa wanawake mi ndo daktari wao. Utampoteza mkeo. Hakuna kwamba tuna watoto wakubwa, mke wangu anataka kumtembelea mgonjwa huko, anaenda kumuona shangazi yake. Hakuna ruhusa hiyo, hakuna ruhusa hiyo abadan, hakuna ruhusa hiyo. Tamam, ruhusa hiyo haipo, lazima. Taib, ana Ahmad, kwa hiyo mimi ni Ahmad. Na usiku ule akampa Mola wake, anamsifu Mungu sana. Wa ana almahi, lakini mimi kifutio cha madhambi. Kay yamhu Allahu khataya bi, pia Mwenyezi Mungu anafuta makosa ya watu kupitia mimi Muhammad. Lakini pia wa ana alhashir, pia mimi ni mfufuo. Yuhsharu nnasu yawma alqiyamati ala qadami, siku ya kiyama watu wanafufuliwa mbele yangu. Wa ana alaqib, lakini mimi ni mtume wa mwisho. Siku moja kuna mtu mmoja wakati anachunga wanyama, basi mbwa mwitu akaja kuvamia wanyama wake, akamfukuza na mawe. Alipompiga mawe yule mbwa akaanza kuzungumza Madina, akamwambia maneno mawili: we Mwarabu wewe, ala tastahi, una aibu unanipiga na mimi kuja kutafutia wanangu hapa. Ala tattaqillah, humwogopi Mungu kupiga tu mnyama hivi? Yule bwana akaona, he, leo kumekucha. Wewe upite hapo mtaani mbuzi ya kusalimie Sheikh. Sheikh unaenda adhini, salamu alaikum. Asalala, utamaliza nchi. Akasema maajabu. Yule mbwa akaongeza, wewe unaona maajabu mimi kusema, hushangai hapo Madina maajabu yaliyokuwemo? Basi kuna mtu mmoja ni Mtume Muhammad, wa huwa al-aqib, yeye ni mtume wa mwisho, la nabiyya ba'dahu, hakuna mtume. Hilo ndo la maajabu. Yule bwana alikuja mpaka kwa mtume akamsimulia. Mtume akasema ni kweli alichokisema mimi mtume wa mwisho, lakini innahu min ashrati saa, hiyo ni katika alama za kiyama. Mkiona wanyama wanazungumza si ishara nzuri, alama za kiyama. Mtume anatoka Maka anakwenda Madina, Waislamu, akakutana na kundi la Mayahudi. Aliwakuta Mayahudi nusu wako nusu kwa nusu na watu wa Madina.
Wale Mayahudi wakamwambia Mtume, tunakukaribisha ukutane na Waislamu wenzio, na sisi Mayahudi tupo na dini yetu ya Kiyahudi, lakini sisi tuna maswali matano tutakuuliza, na wallahi kama utayajibu sisi wote na kaumu zetu tunakuwa Waislamu na sisi wote tunakufuata, lakini pia ukishindwa kuyajibu hatuwezi kukufuata. Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, mimi nina hakika nitayajibu maswali, lakini hebu tuwekeni yamini kwa Mungu, mtaslimu? Wakasema, wallahu bima naqulu wakil. Haya, uliza. Wakamwambia, ma alamatu nabiyil ummi, wewe unaitwa nabiyil ummi, mtume asiyojua kusoma wala kuandika, ndo unaitwa hivyo. Ni ipi dalili ya mtume asiyojua kusoma wala kuandika? Maana nabiyil ummi karibia mitume yote ni sifa yao. Hebu tujibu. Mayahudi wanajua mambo mengi sana ya dini, wana elimu sana. Mtume akasema, alamatuhu, alama ya annabiyil ummi, alama yake yanamu ainahu wala yanamu qalbahu, basi macho yake yanalala lakini moyo wake haulali. Na hivi ndio alivyokuwa Mtume Muhammad. Al-anbiya'u tanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum, mitume wote macho yao ndio hushika usingizi, lakini mioyo hailali. Siku moja Saida Aisha ambia Mtume, umelala? Ambia mitume hawalali. Na mtume wetu si hivyo tu, ya'lamu ma fi nafsi, hata unachokiwaza anajua. Yuko sahaba mmoja kasali, anamaliza kusali, mtume anambia, mbona unasali huku unafikiria mashambani bwana? Tamam. Mwingine Abu Sufiani anasilimu, mtume anasujudu mbele yake, kumbe imani haijakolea vizuri, asema huyu nitamuulia hapa hapa kwa sijida. Mtume kutoa salamu akamgusa bega, ambia idhan yukhzika Allah, najua ujue unayoniwazia, Mungu atakufedhehesha wewe. Akasema kweli huyu mtume kweli huyu anashare mawazo yangu. Lakini si hivyo tu, mtume pia alivyo, anaona mpaka cha nyuma bila kugeuka, anaona bila kugeuka. Mtume wake Allah alikuwa akiwaambia watu, aqimu sufufakum innani arakum, nyosheni safu zenu na kuoneni. Ambia mtu weka mguu sawa sawa we fulani, na hata hajageuka. Kashaniona jamaa. Akaja mtu mmoja kijana mkorofi wa Kiarabu akawa anamng'onga mtume. Unajua kuna watu hawana heshima, afanyia hivi, hata mtume hajageuka, ambia utabakia hivyo hivyo maisha yote. Kaapizwa. Basi kajikuta maisha yote kabakia anafanya hivi hata kama hakuna mtu. Ana mambo mengi. Jasho yake ilikuwa inanukia kama aturi, sura yake usiku ina nuru, inang'ara. Akikutana na watu warefu yeye anakuwa zaidi yao, akikutana na watu wafupi anashuka. Akizungumza kwa lugha za watu, akikutana na China Kichina kinapanda. Allah anajua mpaka lugha za wanyama, mpaka lugha za majini. Asema hii ndo alama yake. Swali la kwanza. Swali la pili wakamuuliza, mal farqu baina almaniyi dhakari wal untha, hebu tupe tofauti ya maji ya uzazi ya mwanaume na mwanamke, na tueleze kunatokea nini mpaka anazaliwa mtoto wa kiume, lakini saa nyingine anakuja mtoto wa kike, nini maana yake? Eleza. Akasema imma maniya dhakar abyadhun wa mughalladhatun, maji ya uzazi ya mwanaume ni meupe na ni mazito, na sote sisi ni mashahidi. Imma maniya luntha asfaran wa khafifa, ama maji ya uzazi ya mwanamke ni ya njano Na ni mepesi na yanakaa hapa. Maji ya mwanaume yanakaa mgongoni, lakini maji ya uzazi ya mwanamke yanakaa hapa. Hapa ndo uterus ya mwanamke. Tamam. Tena yapo karibu na moyo, ndo maana wanawake walivyo wanakuwa kigeugeu. Muda wowote anakupenda, ghafla anabadilika mzima mzima, atakatalaka tena anakudai kwa nguvu, lakini alinipenda sana huyu mwanamke. Amjai kuona hivi? Yani ndio akwambia basi basi sitaki tena, mimi nitaka talaka. Wewe si ndio ulimlilia huyu? Ambia ndio nishachoka, basi ndio sitaki tena. Na wenyewe wana maneno yao. Mtu anayependa sana na siku moja ndo anachukia sana. Tamam. Na akaeleza kwa kifupi tu, mara nyingine maji ya uzazi yale ya baba yakiazidi nguvu maji ya uzazi ya mama, maji ya mama mara nyingine yanazidiwa nguvu, basi lazima mtoto atakayezaliwa atakuwa na shakiri ya babake, hatimaye atakuwa mtoto wa kiume. Lakini mara nyingine maji ya mama yakazidi nguvu maji ya baba, pake wewe ndio ujala sawa sawa, maji hafifa mepesi, maji ya mama yakaja kwa kasi, basi mtoto atakayezaliwa atafanana sana na mamake, hatimaye atakuwa mtoto wa kike. Nasema tamamu. Hili ni swali la tatu. Swali la nne wakamuuliza, ma huwa raadu, hivi radi ni nini? Mara nyingine usikia makelele, watu wanakimbia, mara usikia mwako. Asema yusabbihu ra'du bihamdi, radi si ni malaika wa mambo ya nidhamu ya mvua, rad. Asema tamamu. Wakamuuliza jambo jingine, man asdiqauk au zamiluk, ni nani asdiqa katika vipenzi, ni yupi khalili wako? Lakini ukimaanisha katika malaika. Mara nyingine binadamu wana upenzi na malaika, inatokea malaika hawana uadui. Katika malaika wako wengi, wale wakubwa wale, Mikail, Israfil, Jibril, wewe nani kipenzi chako kati ya wale malaika wakubwa? Mtume akasema, ama rafiki yangu mimi fahuwa Jibril, huwa ahabbu ilayya min nafsi, min mali, min ahli, min kulli shay. Kwa Jibril kwanza ni mwalimu wangu, pili rafiki yangu, kwake nimekufa nimeoza, nampenda na hata na yeye ananipenda. Wakamwambia umekwisha, ikiwa rafiki yako wewe ni Jibril, basi sisi hatuwezi tukakuamini. Ili ni swali la nne, bado la tano, eh? Ili la nne bado la tano. Ikiwa rafiki yako ni Jibril, sisi hatuwezi kukuamini. Kwa nini? Asema kwa sababu sisi bwana, katika malaika wa Mungu huyo ndo adui yetu sisi. Angalia Mayahudi balaa. Sisi tuna ugomvi naye wa siku nyingi sana, kwa sababu kaumu na kaumu zimeangamizwa, yeye ndo analeta maangamivu. Kaumu Ad aliwafanyia saiha, kelele zake mpaka watu wakafa bwana. Kaumu Thamud akaletea birihin sarsarin atia, upepo mkali. Kaumu Shuaib kaja kutingisha ardhi, kisha akapiga uyoe, fasbahu fi darihim jathimin, watu wamedondokeana, kaan lam yaghnau fiha. Wa nini huyu? Ama sisi Mayahudi ndio kila leo bakora anatupiga sisi. Sisi tuna ugomvi naye, ama zake ama zetu. Kumbe ndo rafiki yako, hatuwezi kukuamini. Kumbe ndo alokuletea risala, hatuwezi kukuamini. Zikashuka aya, kaleta huyo huyo Jibril, kul man kana aduwwan lillahi kul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala kalbika biidhnillah wa hudan wa bushra lilmu'minin.
Man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Zikaja aya hizi, Mtume akasomea, waeleze nani analeta ushindi juu ya Jibril, na kati Jibril ndo alomteremshia Mtume wahai. Nani anakuwa na uadui na malaika wa Mungu na vitabu vyake na marasuli? Basi Mungu ni adui wa watu wa makafiri hao. Akasomea aya hizi wakashindwa kumwamini. Salao la mwisho alomuuliza Mtume, man alladhi harrama ta'ama ala nafsihi? Yuko mzee mmoja wa Kiislamu, chakula cha halali yeye kasema kwake haramu hali tena. Tahrimu ma ahallahu Allah, aliharamisha alichokitia halali Mungu kwake. Hebu nani huyo mzee? Atakumwona Mtume ana elimu au hana? Mtume asema fahuwa Israil, huyu ni mzee Israil, yani Yaqub. Mzee Israili au mzee Yaqub kaitwa Israil kwa sababu anatembea sana usiku. Ukitembea usiku yatuibika ardhi, ardhi inakunjwa. Na usiku una mambo makubwa jamanini. Usiku hata mimi napenda kwenda sana usiku safari. Hata Mwalimu Alfani nilimuona anapenda safari za usiku. Usiku una jambo kubwa. Hiyo Qur'ani yenyewe si imekuja usiku jamanini? Hiyo safari ya Isra wal Miraj si ilikuwa ni usiku? Sala zilikuja usiku. Usiku una mambo mengi. Na usiku usilale, simama. Sasa hata ibada ya usiku ni mzito kuliko ibada ya mchana. Usiku kunafanyika mambo bora. Si unaona hata mwezi wa Ramadhani chakula ni kitu kibora, tendo la ndoa ni kitu kibora, hakiruhusiwi mchana, usiku. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhaytu alaswadi min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layl. Usiku patilizeni wake zenu, usiku una siri yake. Sasa mzee Yakubu aliugua zamani, aliumwa sana karibia ya kufa, babake Nabii Allah Yusuf. Akasema nadhartu lirrahmani nadharan, natia nadhiri kwake Allah. Ndugu zangu, nadhiri ni ibada. Asema al-ibada ismun jami'un ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Wasema ibada ni jina linakusanya mambo yote Mungu anayapenda, anayaridhia. Wa anwa'i al-ibada, lakini sampuli za ibada ni nyingi. Minhumul mahabba, watu wakipendana, hii ni ibada. Walisti'ana, na kutaka msaada kwa Mungu, hii ni ibada kubwa. Walistighatha, hata kutaka ulinzi kwake Allah ni ibada kubwa. Wadhabhu, hata kuchinja kondoo, mbuzi, mnyama wa miguu minne kwa ajili ya Mwenyezi Mungu si mambo ya kishirikina, ni ibada. Na kuchinja ni jambo la wajibu, limekuja nasi ndani ya Qur'ani, fasalli lirabbika wanhar. Waislamu hawachinji mpaka Idi, mpaka mtoto azaliwe hakika, lakini Nabii Allah Ibrahimu alikuwa anachinja sana. Na ukichinja kwa sababu ni ibada pia, ni tadharruan, inakukurubisha kwa Mungu, na Mungu anapenda hicho kitendo hicho. Lakini wanadhuru, kuweka nadhiri ni dua na ni ibada. Yaani ukiwa na jambo halisogei, mimi nitakwambieni kitu kimoja. Zamani za kale nilishawahi kuweka nadhiri. Kila mtu kile nafsi yake inapenda, sio? Na nadhiri ni deni, ikija tekeleza. Nilisema hivi nilivyochoka sufa maskini kama mie wamanga hao bwana, siku Mungu nikioa mmanga ujue nani? Mwarabu. Kwa sisi mashekhe ndo maradhi, kwa sababu ndo rangi ya mtume hiyo, sio? Kwani sio rangi yake kweli? Unaona mchezo, ugonjwa upo kidogo. Nikasema siku Mungu nikija kuwa Mwarabu nitafanya kitu kadhaa. Unaona nadhiri inavyosaidia. Likapita kweli lile jambo, na hajatia mtu nadhiri, jambo lake linakamilika. Unaona Nabii Allah Ibrahim, nikipata mtoto nitamchinja.
Kwa sababu alijiona mkewe ni tasa, alipata mtoto hajapata. Basi na wewe yale mambo magumu magumu yawekee nadhiri, usisahau Mungu sawa huu, nikipata kijumba pa bombom, ng'ombe na kuchinjia. Ni njia za na Mwenyezi Mungu anakupa akuangalie, sio zile nadhiri za ovyo ovyo. Yule akifaulu mtihani naenda uchi, nini maana yake? Anaenda watu wakuone. Weka nadhiri zile za kujikurubisha kwa Mungu. Mwenyezi Mungu, inshallah nikipata mapacha mimi, nikipata watoto 10, nitakopa, nitanyang'anya, nitakwenda Maka kuhiji. Mungu lazima akuwezeshe, na wewe pia mpe, ukimpa anaridhika. Kwa hiyo mzee Yakubu alisema, maradhi ninayoumwa haya sijui kama nitapona, lakini wallahi kama nitapona, napenda sana nyama ya ngamia na napenda maziwa yake. Kile kitu ninachokipenda kwangu mimi nafanya haramu. Allah anasemaje ndani ya Qurani? Kullu ta'amin kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israil ala nafsi. Vyakula vyote kwa Bani Israili ilikuwa ni halali, lakini kile tu alichojiharamishia Israili mwenyewe juu ya nafsi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa miujiza mingi wa Islam. Miongoni mwa miujiza yake Rasulullahi, Sayyida Asma anasimulia siku hizo walivyokuwa katika vita vya Khaibar. Walivyokuwa katika vita vya Khaibar, lakini siku nyingine katika sulhu Hudaybiyah yalitokea mambo mengi katika miujiza ya Mtume. Miongoni mwa miujiza, walikuja masahaba siku hiyo wasema, utishna, tumekaukiwa na maji Mtume, kiu. Kulikuwa na maji kidogo tu, akasema nileteeni maji. Akaingiza vidole vyake, yakatoka maji mengi katika mikono yake. Abdallah bin Jabir anasema yale maji yaliyotoka, tungekuwa watu miata alfu, laki, tungeyatosha yale maji, lakini tulikuwa watu 1500 na tukaenea yale maji. Sayyidina Anas asema nilikuwa nikianywa sana, kwa sababu tuliambiwa ni mabrukum minas sama. Wa idhistasqa Musa liqaumi, angalia ukijua mtume ni zaidi. Nabii Musa yeye alipiga bakora katika jiwe yakatoka maji, mpaka leo lipo lile jiwe na mpaka leo yale maji yapo, yametoka chemchem 12. Mtume yeye si kupiga jiwe, yametoka kwa vidole vyake maji mengi sana, maji mengi. Na mtume ni kawaida yake vitu huzidi. Suleimani Farisi siku moja wanachimba mahandaki, ambia mtume, hii njaa imezidi, ukame, hakuna kitu. Akamwambia basi napika chakula kwa siri, mke wangu anakupikia, ukimaliza nitakupa alama uje ule. Sisi masahaba tushinde njaa na wewe kiongozi. Mtume akaitikia haya. Alipomaliza akamkonyeza mtume, mtume chakula tayari. Awaache sahaba kiaina aina. Mtume hakuwa hivyo. Alivyoitwa anawaita wote, Ansari wa Muhajirina, chakula tayari ndani huko. Yule bwana asema toba, tushaumbuka tena. Anamkonyeza mtume, wewe tuambie jamani, ndio anasema tuwahi, twendeni huko ndani. Anakuja anambia mke wake, huo umma mzima wa masahaba unakuja, tutawapa nini? Watu wakaingia wamejipanga kule, ambia weka chakula bwana. Anakuja kumnongoneza mtume, ambia mtume, sina uwezo huo, ilikuwa kajiugali kadogo tu mfano wake. Mtume ambia hebu lete hicho chungu, kama ni wali ni nini. Akaweka mikono yake, akamwambia Abu Huraira yuko wapi? Nipo. Pakua tani yako. Tani yangu nikipiga mwiko mmoja kishaisha hiki. Ambia we pakua. Mwiko wa kwanza, wa pili, lumbesa ile. Omar Faruk pakua, pakua, wapakulie watu. Inakuja zamu ya Suleiman Farsi. Ilipofika zamu ya Suleiman Al-Farisi, ikafikia hatua naye anachungulia chakula kimo au hakimo, akaambia na we pakua. Kisha mtume naye akamaliza. Hii ndio tabia ya mtume. Mara yakazidi maziwa sehemu tele, zile baraka zake. Hii ni katika miujiza. Huyu Abu Huraira mwenyewe siku moja Abu Huraira ilimshika njaa. Wanasema njaa mwanaume, adui yako muombee njaa. Njaa ni mbaya. Nabii Ilyasa alikufa kwa njaa. Njaa usifanyie maskhara Muislamu, ifukuze, muombe Mungu asikupe mtihani wa njaa. Njaa mbaya sana. Kuna watu walikuwa wanachimba mgodi ukafunika njia, wakaanza kulana wenyewe kwa wenyewe. Njaa hiyo, njaa ni kitu cha hatari, tena hatari ya hali ya juu sana, njaa. Tamam. Siku hizo Abu Huraira akawa anatega njiani, nani atapita ili aniopoe na njaa. Mara akapita Umar, akaambia Umar, salamu alaikum habibi. Ambia wa alaikum salam. Ambia Umar, sogea basi tuongee. So, anna haraka unasema sogea. Ataarifu atafsir hadhihi alaya, hebu nikumbushe ile tafsiri ya hii aya. Aya yenyewe inasemaje? Alhamdulillahi rabbil alamin. Kumbe tafsiri yake nini? Umar naye na wewe alhamdulillahi rabbil alamin ushasahau maana yake si hivi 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 hivi, hata hajamuelewa. Akaondoka zake, akasema huyu hajanielewa huyu. Akapita Sayyidina Abubakar ni Siddiq, Abubakar njoo njoo, unasemaje? Hebu nipe tafsiri ya wal asri. Nini maana yake wal asri? Mtafsirie, shasahau. Akaambia tafsiri yake umeshikwa na njaa bwana. Alikuwa aribu, amemuelewa, ambia hiyo njaa tu, wewe wako niuliza tafsiri ya wal asr. Asishechande aje kukwambia hebu tafsiri ya bismillah, wewe si utaona kuna jambo. Unauliza bismillah wewe, lazima naye ajiongeze. Akaambia njaa, lakini umeotea pabaya, mimi mwenyewe sina kitu. Ambia oh, una kitu tena? Ambia sina, lakini twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walivyofika wakashtakia njaa, kulikuwa na maziwa kidogo. Mtume akamwambia una njaa Abu Huraira? Ambia eh. Ambia kawaite jamaa zako wote wasufa. Ya Rasulullah, watu 300. Ambia wote kawaite wale sahabu sufa waje wanywe maziwa. Kaenda tu amri ya Mtume, lakini mwenyewe hayamtoshi. Kilita hichi mimi nikipiga pumzi moja basi nikawaite eti na wengine. Haya, alipoenda kule Mtume kashaweka mkono wake wa baraka. Tu wa mwanzo wa sufa ambia kunywa, wa pili kunywa, wa tatu. Abu Huraira kaekwa mwisho, kila anayekunywa anamtolea macho, mbona anywa sana huyu? Mwisho anapewa, anachungulia, mzigo umo, ambia ya kunywa. Akashika na njaa ilimshika, akanywa akanywa akanywa, akarudisha Mtume, ambia kunywa mara pili tena, akanywa akanywa, ambia basi Mtume na wewe ambia ongeza, ambia njia zimeziba sasa, tumbo limekuja mbele. Hapo akaomba muujiza kwa Mtume, ambia kwa hali hii sami'tu minka kathira, nimesikia mengi sana unanihadithia, wayadhubu ma sami'tu, lakini nikisikia huku yanatokea huku, hapa hapa niombee dua nisisahau. Alikuwa amevaa kilemba, Mtume ambia tandika chini kilemba, afu Mtume akawa anamchotea hewani. Elimu hizo jamani. Allahumma allimhu, Allahumma faqihhu, Allahumma zidhu, Allahumma. Anasema tokea siku hiyo kikiingia kitu ndo kimeganda. Fahamu. Na tunao watu wengi wanasoma lakini havikai. Akipanda tu kwa hutuba na kikaratasi, hayo mambo ya kwa hutuba na kikaratasi haya. Mmoja alipanda katika hutuba na kipeji chake akatoa mukaddima, ule mukaddima yenyewe ndo anausoma, ndo ilivyo, watu waweze kuwa sawa. Innal hamdalillah nahmaduhu wa sasa anaweka kola yake vizuri, feni nao imepeperusha kikaratasi chiche mpaka kule, CD ikakwama sasa. Shekhe sasa haelewi afanye nini, nitoke nikachukua ile karatasi, anampa mtu ishara hiyo hapo, watu wanamwangalia tu hata hawaelewi. Anasema sasa mambo yashakuwa makubwa haya, isiwe kila kitu hivi tu, toa mle, weka hapa, zungumza na watu. Hili ni jambo la kuomba. Muombe shekhe wako, pengine ana karama zake, akushike kichwa akutie dua kidogo, vitu vikae.
Imamu Shafi rahimahullah alikuwa zaidi ya hivyo. Imamu Shafi alikuwa ananasa, wanasema alikuwa akifungua kitabu kurasa mbili, anauliza tunasoma huku, tunasoma huku, asema leo tunasoma huku, basi huku anafunika asione, akiona anahifadhi bila kutaka. Na maasi pia anaondosha fahamu. Siku moja alienda akaona msuli wa mwanamke, kamuona mwanamke mguu ule ambaye si halali yake. Basi alipofika darasani kila akihifadhi havikai. Ndio wewe utakuta ile alislamu nadhifu unajihifadhisha mwaka mzima haikai, kila akifanya haikai. Mmoja kati ya wanachuoni anaitwa Waqi', ni katika walimu wake, akamwambia Shafi, wewe umeshafanya maasi. Maasi miongoni mwa jarima yake mbaya huwa musabbibu hirmanul ilmi, dhambi zinaondosha elimu. Huwa musabbibu rizq, dhambi bwana zinamnyimisha mtu riziki. Kuna tajiri fulani alikuwa asha kupromise nitakusaidia, lakini sasa hivi ukimpigia hakupokelei tena. Hapa kati kuna vijidhambi vinakutesa hapa, umeweka distance. Yani dhambi ni nuks, hatari. Lakini dhambi huwa musabbibu hirmanu taa, dhambi inasababisha unanyimwa taa ya kumtii Allah. Wanasema inshallah leo qiyamul laili, kesho mpaka sala ya alfajiri na kupita. Mwaka huu maka kila siku tarehe tu, hufanyi kheri, hutoi sadaka, husali sala zote. Sasa akasema nimemwasi Mungu, akafanya toba na baadaye akatoa mashairi akasema, shaqautu ila waqi'i su'a hifdhin wa arshadani ila tarki almaasi wa akhbarani anna alilma nura wa nuru llahi la yuhda liasi. Nilimshtakia Waqi' udhaifu wangu wa kuhifadhi, akaniambia niache kumuasi Mwenyezi Mungu, na akanipa habari elimu ni nuru kutoka kwa Mungu, na nuru ya Mungu hapewi mtu mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ushai kumuona mvuta bangi ni alimu? Ushai kumuona? Ushai kumuona kibaka ni shekhe? Ushai kuona kitu hicho? Hata mtu akiwa shekhe, akiwa vituko vituko, ule ushekhe unamruka, unamruka. Tamam, maziwa yakazidi. Hii ni miujiza mikubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Sawa bin Sawia katika miujiza yake, siku moja alikuja ngamia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbio, akasema, ya Rasulullah, watu wangu wananipa chakula kidogo sishibi, lakini pia wanabebesha mizigo sio saizi yangu, na nikiwa siwezi kwenda napigwa bakora. Angalia wanyama watafuta rehma jamani. Poleni, nilisikia shekhe mmoja anasema Zanzibari kuna sehemu yule punda anavutishwa bange, la ilaha illallah, pigwa bange ile abebe mzigo vizuri mbio. Sasa Mtume akawaita watu fulani akawaambia, hivi kwa nini mnamtesa huyu ngamia ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini mnamwadhibu ngamia huyu? Msimtese. Wale pale pale wakakonyezana, asema huyu ngamia anachonga chonga sana huyu, kaja kutuaibisha huku bwana. Masahaba kama sisi, yani tukitoka hapa hicho kisago nundu la mgongo tunamchinjia. Mtume pale pale kashajua, akaambia sasa nakwambieni, fa idha dhabahtum fahsinu dhibha fa idha qataltum fahsinu alqitla, kama mtaka kwenda kumchinja mumchinje vizuri, na hata mkimuua uweni vizuri. Jamani, kuua kupo pale mtu anapopaswa kuuliwa au mnyama, lakini muueni vizuri, msiue viumbe kwa moto. Hata nyoka achomwi moto akiwa hai. Moto ni adhabu ya Allah. Sasa si nyoka, mtu anachoma moto, hii ni adhabu mbaya, ni kifo kibaya sana. Annaru aduwwun lakum, moto ni adui yetu. Hata mkilala, Mtume asiliza zimeni moto. Aliyasema maneno haya baada ya nyumba ya sahaba mmoja kuungua usiku, kaacha sijui kibatari kinawaka, gesi zote zima.
Na usimtie mtu katika moto, haya mateso makubwa. Mungu ndo mwenye haki hiyo peke yake, usimwingilie Mungu yake. Lakini watu mpaka msikitini wanauana kwa sababu ya kanda mbili tu. Siku moja kuna mtu mmoja msikiti mjini kule, sina haja ya kuutaja, mtu mmoja alikuja msikitini wakamshuku ameiba viatu, walimpiga sana nusu afe. Kumbe yule bwana kwao kuna uwezo na ndugu zake wanajeshi. Kumbe maskini kababaishwa, viatu vyake kaeka pale, kaja mwizi katoa vile kaeka vingine, anaonekana yeye kaiba. Imamu mwingine sehemu alifikia hatua kaona mwizi kaiba. Alivyoiba yule mwizi, watu wakaanza kumtoa mbio msikitini. Alafu ile mbio watu wenye roho mbaya waiti mwizi mwizi, wanakufukuza kimya kimya tu. Ukimwona mtu anakufukuza ataka apige peke yake, huyo si mtu mzuri. Mwizi naye ni binadamu, ni uroho tu. Anasema mtu mmoja siku hizo alimkuta mtu mmoja bouncer anafanya mazoezi, akamwona kama huyu ana kitambitambi, ana chochote, apunguza, atafuta nguvu za kula. Kashika simu yake kaipola chwa, akaanza kukimbia na mwizi ana mbio. Alipoanza kukimbia yule bouncer akaanza kumfukuza yule bwana. Kumbe anakimbia yule bouncer. Yule bwana kila akikimbia akiangalia anaona bouncer yuko nyuma. Hata apigi kelele, ambia bros twende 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 twende. Akikunja hivi anaona twende baba twende twende twende. Mwizi akaona huu mtihani. Akaona nyumba moja iko wazi, kaingia ndani. Kuingia ndani, bouncer naye kaingia. Wakakuta mwenye nyumba mwenye kibabu kizee kimezeeka kinafunga msuli. Mwizi asema hapa nimekwisha. Akachukua position kakaa kwenye sofa. Huyu naye akaingia pale akakaa kwenye sofa, wameangaliana. Babu anauliza nini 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 nini? Bouncer anamwambia mwizi, vipi, utaongea au niongee? Ambia ongea wewe. Ambia mzee, hapa kuna tatizo, hapa amani, mashallah, amani kabisa, ila huyu ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja. Ala, ila mdogo wangu ana tatizo la kichwa, tumempeleka kule Mirembe hospitalini mental. Dokta ataka kumchoma sindano, kafungua kamba kakimbia, kaniambia kamkamate mwenyewe mdogo wake. Sasa ndo namfukuza, nashukuru hata ameingia hapa. Kwa hiyo naomba unikabidhi nimpeleke hospitali. Mwizi asema muongo, mi mwizi, wallahi mi mwizi. Ambia kama alivyokuambia mzee hayuko sawa, si mwizi huyu. Njoo mdogo wangu twende, mi mwizi, mpe simu yake nisaidie. Mwizi anajitambulisha yeye mwizi. Sasa akanyakua kiatu msikitini, watu wakamkimbiza kimya kimya. Walipomkamata kule mtaani, asema tumpigie hapa, twende msikitini. Imamu anatoka nje, anaona watu wanamsulubu mtu, anapigwa. Imamu anasema la ilaha illallah, msikitini mnafanya nini? Ambia sheikh kaiba viatu, tukaona tuje tumtengeneze hapa hapa. Imamu akasema hivi, basi mnachokifanya si kitu kizuri, huyu naye ni binadamu ana haki zake jamanini, mnampiga hadharani namna hii. Sasa imamu tufanyeje? Ambia muingizeni kule kwenye mihrabu kibla, tumpige kimya kimya mpaka akate moto. Mwizi akaona huyu imamu balaa kweli kweli, afadhali hata hawa ataka akapigwe kimya kimya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesheheni miujiza kila upande. Kwa hiyo hawa watu wakaambiwa, mkitaka kuua uweni kwa upole. Wakasema sasa hapa haiwezekani, basi huyu ngamia tunakupa wewe ya Rasulullah. Mtume akamchukua ngamia, kwa sababu mtume alikuwa hachukui sadaka, anachukua zawadi. Akamwambia yule ngamia, ardhi ya Mungu ina wasaa, hutohitajika pasipoti, chagua pori lolote, kaendeshe maisha yako mpaka Mungu atakapochukua roho yako. Angalia wanyama wanapata rahma kupitia mtume. Na tukio kama hili hili pia watu walikuwa wakishtakia wanyama kwa mtume.
Watu walikuja sema, ya Rasulullah, wallahi ngamia wetu mjeuri, hatumwi. Kuna wanyama wengine wajeuri, ukimgusa anakupiga mateke, ukimpa mzigo anakaa chini, kakosa mdomo tu kusema siendi, na anakula kama nini. Mtume akaenda akashika lile sikio la ngamia, akaambia maneno mawili, ittaqillaha ala ahlika fa innaka ghadan satamutu. Allah, angalia mnyama anasikiza nasaha za Mtume, ambia muogope Mungu kuhusiana na hii familia, kesho utakuwa masuulu, utaulizwa ukifa kesho kwa Mungu. Basi yule ngamia akasimama, jasho linamtoka. Mtume asema yupo tayari kwa ajili ya khidma. Mtume mpaka nyama iliongea naye. Mayahudi siku hizo alisema, huyu mtume wa Allah, emtumtilieni nyama kwenye sumu. Akauliza anapenda nyama gani? Asema apenda kula mbuzi. Mbuzi yenyewe sehemu gani? Sehemu ya saka kwenye mguu. Asema itieni sumu kali, ile sumu ukinusa tu ushakauka. Asema faikana, ikiwa yeye huyu ni mtume kweli, hii nyama itampa habari, lakini akiwa mutakawil, leo tunaenda kuzika. Kachukuliwa nyama ikakaangwa vizuri, ikawekwa sumu. Baadhi ya masahaba walikula, waliondoka. Mtume alivyopewa anashika nyama, nyama ikaanza kupiga kelele, ya Rasulullah, usile, usinile mimi, inna liya masmuma, sumu nyingi nimepakwa. Umepakwa na nani? Na fulani na fulani na fulani, watoto wa Kiyahudi. Mtume akasema Mayahudi wote wazungukeni Madina, wasitoke, leteni hapa. Walivyokuja mbele ya Mtume akawauliza, man antum au man abukum, nyinyi ni watoto wa nani nyie? Wakadanganya, sisi watoto wa mzee fulani fulani, wanataja koo za mbali kuepuka kesi. Mtume ambia kadhabitum, waongo, bali nyinyi ni watoto wa mzee fulani fulani. Angalia Mtume hadanganywi. Akasema nataka nikuulizeni, asema nataka nikuulizeni swali, mtaniambia ukweli? Ambia lazima tukuambie ukweli, kwa sababu hata tukikudanganya unajua. Si unaona hapa tumekupiga fiksi umegundua. Asema aina antum yaumal qiyama, kiyama nyinyi mtakuwa wapi? Peponi, motoni? Wakasema lan tamassana nar illa ayyaman ma'duda, sisi bwana ni wa peponi, tutagusa moto kidogo chap, alafu peponi. Wewe ndio utakuja na Waislamu wako motoni milele. Kula antum akhadtum, akaambia Mtume, akaambia waongo nyinyi, nyinyi ndio mtakuwa watu wa motoni. Baada ya hiyo hiwar, kisha Mtume akawaambia tuachane na yote, kwa nini mmeniwekea sumu kwenye nyama? Wasema oh, kumbe hajasahau. Ambia tulikuwa tukikujaribu ya Rasulullah, tulikuwa tunasema fa in kana siddiqan nabiyya sayukallimuhu laham, ikiwa wewe ni mtume nyama itakuhabarisha, lakini kama wewe si nabii wa Mungu nyama haitokuhabarisha. Na tukasema ikikuzungumzisha ikikuhabarisha tutakuamini. Mtume akamwambia sasa nyama imedili na mimi imeniambia haijaniambia? Ambia wallahi imekuambia kweli. Haya, mimi ni mtume si mtume? Wallahi wewe ni mtume wa Allah. Haya, mnaniamini? Ambia hata siku moja, kwa sababu wewe ni Mwarabu. Ungekuwa Myahudi kama sisi sasa hivi tungetamka shahada. Tatizo wewe Mwarabu. Mayahudi wakashindwa kumwamini mtume wa Allah.